Mtazamaji wa Crown Media, jina langu ni Irene Morgan na siku ya leo tumetia kambi katika mkoa wa Kilimanjaro, kata ya Mbokomu, wilayani Moshi, ambako mvua zilizonyesha siku ya Mei 5 kuamkia Mei 6 zilisababisha vifo vya watu watatu, lakini watu wawili wakitokea familia moja. Siku ya leo tumefika katika familia ya Fredrick Mlinga ambako amepoteza mke pamoja na mtoto ambaye alitarajiwa kuwa kidato cha pili aliyojulikana kwa jina Emmanuel mwenye umri wa miaka 15. Hapa wanaelezea namna maswahibu waliokumbana nao usiku huo.
Ile tukio lilivyotokea kwa kweli sijalisikia kabisa, ila nilikuja kushtukia kuna kitu kinapanda hivi kinanishtua shtua, lakini sikuelewa ni nini. Ile kushtuka kuja kuangalia sioni nyumba, mvua zinanyesha inanyeshea. Sasa ndo nikajua hapa hamna tena nyumba, ndo nikapanda nikawa sasa napiga makelele. Nilipopiga makelele ndugu zangu, kwa sababu siwezi kutoka huko, miguu imebanwa kote huko, imebanwa huko. Sasa nikapiga makelele, naita mama, mama simsikii tena. Sogea, maisha yenyewe ndo haya, sina kazi. Sina kazi yoyote, useme labda na kazi. Mimi ni mtu tu, yani sasa hivi ni umri umeshasogea huu. Nahitaji msaada.
Jamani, mmeona kama matukio yalivyotokea hapa palipo hakuna chochote, yaani hata huyu baba halipo, hana mbele hana nyuma. Hiyo hiyo nguo aliyotoka nayo hospitali tena alipewa msaada, ni nguo moja tu anayo. Tunaomba ambaye mwenye roho ya huruma hatusaidie, hatusaidie.
Hali za kijijini, hali yetu ni ngumu sana kiuchumi, kibiashara. Sisi tu ni wakulima, na ndugu yangu naye hata nguvu sasa hivi zimeshaondoka, hana nguvu ambazo za kuweza kujitegemea jinsi inavyostahili. Lakini sasa kwa tukio hili limetuumiza sana. Tunaomba kama kuna msaada wowote tunaweza kuupata ili tuweze kufanya maziko ya mke wake na mtoto wake. Kuomba msaada.
Ndani ya nyumba palikuwepo watu watatu, alikuwepo mke na mtoto na baba yao. Ni kama angekuwa form 2, wastani angekuwa form 2 sasa hivi. Hali ilikuwa ni giza usiku, saa 9 usiku, na bado maji yalikuwa yanashuka. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana, kiasi kwamba tulivyofanikiwa kumtoa huyu kaka, tulivyoweza kumtoa tu, hatukuweza kuendelea kutoa watu wengine kwa sababu walikuwa chini ya kifusi. Sasa kwa usiku ule hatukuweza kuwapata.
Pia diwani wa kata hii ametoa rai kwa wananchi wanaoishi maeneo ya mabondeni kuchukua hatua za haraka za kuhama katika maeneo hayo hasa kipindi hichi cha mvua.
Kwa utaratibu ni lazima hata kama ni familia haina chochote kilichobakia ndani, ukoo utakaa na utajadili na utaweka taratibu na kupanga ratiba ya siku ya kufanyaje ya kuzika. Lakini naamini serikali yetu sikivu, kutokana na taratibu zao za vikao na tathmini wanaenda kuifanya, nao wanakwenda kuketi na kuhakikisha kwamba tukishawapa sasa taarifa ni lini tunazika, kutokana na mipango ya kiukoo na familia husika, basi na wao watatamka sasa kwamba ni kitu gani wanachotusaidia ili kuweza kuwezesha utaratibu wa awali wa kufanya mazishi hayo, lakini pia na utaratibu mwingine wa kama kuna mkono wa serikali utakao kuja baadaye kupitia ofisi ya waziri mkuu na utaweza kutufikia. Lakini kwa sasa kinachohitajika ni lazima familia iketi na ukoo uketi, and then ikishaweka zile taratibu zake, serikali nayo itakuja sasa itasema inafanya nini kwenye ile mipango yao na majukumu waliojiwekea siku ya kuzika.
Nikiripoti kutoka Kilimanjaro, langu jina ni Irene Morgan, nyuma ya kamera ni Tesha.